Sheria hii ya ajira na mahusiano kazini inatoa haki ya likizo ya uzazi yenye malipo ya siku 84 kwa wafanyakazi wanawake waliojifungua. Narudia tena kuwataka waajiri wote nchini. Kwenye hili bado wako waajiri binafsi katika sekta binafsi ambao hawazingatii sheria ya ajira na mahusiano kazini. Mwanamke akibeba ujauzito anaambiwa acha kazi. Akisha mwingine anaambiwa okay, tunakuruhusu lakini unatakiwa kurudi baada ya wiki 2. Hilo ni kosa kisheria. Wanawake wajawazito wanaojifungua na wanaofanya kazi wana haki ya kupata likizo ya uzazi yenye malipo. Asikwambie mwajiri sikulipi. Likizo ya uzazi yenye malipo ya siku 84. Kwa hiyo nitoe wito kwa wanawake ambao wamepata vikwazo hivi kwenda kumuona afisa kazi wa halmashauri yake katika wilaya yake, kwenda kumtolea taarifa mwajiri huyo. Likizo ya uzazi yenye malipo ni haki ya kisheria ya mwanamke aliyejifungua ili aweze kumnyonyesha mtoto wake. Na endapo sheria inasema, na endapo mwanamke atajifungua watoto mapacha, anastahili likizo ya uzazi yenye malipo ya siku 100. Haya siyo maneno yangu, ni maneno ya sheria. Aidha, kupitia sheria hii, mwanamke anaporudi kazini baada ya likizo yake ya uzazi kuisha, ana haki ya kupata muda wa masaa 2 kwa siku kwa ajili ya kupata muda wa kumnyonyesha mtoto. Na kwenye hili nimekuwa nikilisema mara kwa mara, kuna baadhi ya waajiri hususan sekta binafsi, mama mjamzito akishamaliza likizo ya uzazi ananyimwa haki yake ya kupata masaa 2 ya kumnyonyesha mtoto. Na katika hili, kwenye jambo kubwa ambalo serikali ya awamu ya 5 inaongozwa na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli imefanya katika kulinda haki na ustawi wa wanawake na watoto wachanga. Mwaka 2017 tulifanya marekebisho, tulikuja na kanuni mpya za sheria ya kazi, sheria ya ajira na mahusiano kazini, ambapo imesema wazi kwamba mwanamke ambaye ameajiriwa mara baada ya kumaliza likizo ya uzazi kwa kipindi cha miezi 6 mfululizo ana haki ya kupata masaa 2 ofisini ili aweze kwenda kumnyonyesha mtoto. Na kanuni hizi zinasema katika muda ambao atachagua mwanamke mwenyewe, mnakubaliana na mwajiri. Kama mnaingia kazini saa 1:30, mnakubaliana wewe utaingia saa 3:30. Si mnaingia saa 1:30, mnatoka 9:30. Kwa hiyo una masaa yako 2, miezi 6 mara baada ya kumaliza likizo ya uzazi. Napenda kulifafanua hili kwa sababu kuna wanawake wengi wananyimwa haki yao ya kunyonyesha watoto wao wachanga. Kwa hiyo nirudie tena kuwataka waajiri wote kuzingatia kanuni hii ambayo inampa mama mjamzito haki ya masaa 2 ya kumnyonyesha mtoto kwa kipindi cha miezi 6 baada ya mama kujifungua. Narudia tena kusema, endapo kuna mwanamke anawekewa vikwazo, sheria iko wazi, atoe taarifa kwa maafisa kazi katika wilaya yake, kwa sababu Rais Magufuli anawapenda na kuwathamini wanawake, na ndiyo maana mwaka 2017 kupitia sheria hii ambacho tunasema ni Government Notice namba 47 imetolewa tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2017. Mwanamke aliyejifungua anaruhusa inamtaka mwanamke aliyejifungua kupata masaa 2 baada ya kumaliza likizo ya uzazi ili aweze kwenda kumnyonyesha mtoto. Sheria hii pia inampa baba wa mtoto likizo ya ubaba ya siku 5 Ndani ya wiki moja aliyejifungua mama. Kwa hiyo haijampendelea tu mama mjamzito, na kina baba na nyie, mama akijifungua kama ni wafanyakazi, mna likizo ya uzazi ya ubaba ya siku 5. Lakini nimekuwa nikiyasema haya maneno, mnadhani natania. Narudia tena kusema sitanii. Hii likizo haitumiki vizuri. Kina baba wengi hizi siku 5 wanatumia kukaa vijiweni na baa badala ya kumsaidia mama. Kwa hiyo tunaendelea kwa sababu tulipitisha muda mfupi, tunaendelea kufanya utafiti. Mimi sitanii, kuna watu wanadhani natania. Sitanii. Tukiona haimsaidii mama, tutafanya marekebisho, tuifute, badala ya kuwapa muda wa siku 5 ili muweze kukaa kumsapoti mama, kumsaidia mama. Wenzetu mnaenda tena, wengine wanaweza kawa wanaenda hata nyumba ndogo badala ya kukaa nyumbani na mama mjamzito. Kwa sababu timu yangu iko hapa, tuliangalie, je, likizo hii ina manufaa kwa mama mjamzito au haina manufaa? Kama haina manufaa tuifute.